Tunapaswa tujiulize huduma za afya kwenye wilaya yetu ya Same zikoje? Tunapaswa tujiulize hali ya elimu katika shule zetu za Same ikoje? Tunapaswa tujiulize hali ya kilimo katika wilaya yetu ya Same ikoje? Tunapaswa tujiulize hali ya biashara zetu katika wilaya yetu ya Same ikoje? Kwamba kila mmoja ana swali ambalo anapaswa kujiuliza kabla na wakati wa kupiga kura. Maswali tunayojiuliza ndiyo yatakayotuwezesha kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua watu ambao tutakwenda kuwakabidhi maisha yetu kwa miaka 5, na tutakapowakabidhi tutakuwa na amani na matumaini juu ya mabadiliko katika maisha yetu. Leo tunapojiangalia, ndugu zangu wa Same, kero ya barabara miaka 64 bado tuna kero kubwa ya barabara kutoka milimani kuja makao makuu. Unajiuliza, kama barabara ni mbovu hivi, bidhaa zinapelekwaje? Na bidhaa zinazotoka mashambani milimani zinashushwaje? Kama barabara ni mbovu, tunajiuliza tunapopata matatizo ya wagonjwa au dharura nyingine, tunawatoaje wale wenye dharura kutoka milimani na kuwaleta makao makuu ya wilaya? Tuna kijitabu hiki. Hii ndio ilani ya chama cha CHAUMMA. Tumezungumza huko kuhusu afya, tukitambua kuna tofauti ya kipato, kwa sababu Mungu hajatuumba tukifanana. Hata vidole Mungu alivyotuumba ameonyesha kwamba kama vidole havifanani na sisi hatufanani. Tunatambua, lakini utofauti wetu wa kipato wa Tanzania ambao Mwenyezi Mungu anatujalia usiwe utofauti wa kwenye huduma za msingi ikiwemo afya. Tumesema CHAUMMA kwenye sera yetu, huduma za msingi za afya zitapatikana kwenye maeneo yote ambako huduma za msingi zinapaswa zitolewe: vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, hospitali za mkoa, hospitali za rufaa na hospitali ya taifa. Huduma za afya nchi hii zitakuwa bure. Tutaanzisha mfuko wa bima ya taifa ya afya kwa wote. Hayupo Mtanzania atakayekosa huduma bora za afya kwa sababu ya umasikini wake, hayupo. Na haya mambo yanawezekana. Miaka kadhaa iliyopita wapinzani tulikuwa tunasema nchi hii elimu bila malipo inawezekana. Sisi wakasema wanawadanganya hao, msiwasikilize hao, hawana sera hao, huwezi kutoa elimu bure, huwezi. Leo tunaulizana, wanaoimba elimu bure ni upinzani ni wao? Ni upinzani ni wao? Si walisema haiwezekani? Mbona leo imewezekana? Tunawaambia huduma bora za afya bila ya malipo kwa kila Mtanzania nchi hii inawezekana, na CHAUMMA tutawezesha jambo hilo kuwezekana, na tutaonesha mfano. Anayetaka kwenda kutibiwa London aende, lakini sio kwamba Same amekosa huduma. Anayetaka kwenda kutibiwa Nairobi aende, lakini sio kwamba Same amekosa huduma. Huduma za afya ni jambo la msingi linalolinda uhai wa mwananchi. Rais usiyelinda uhai wa watu wako, serikali isiyolinda uhai wa watu wake, chama kinachotawala kisicholinda uhai wa watu wake, kina wajibu gani mwingine mkubwa zaidi ya uhai wa watu wake? Nitalinda afya za Watanzania wenzangu, nitazipa kipaumbele afya za Watanzania wenzangu. Inawezekana huduma bora zote za msingi za afya kwa kila Mtanzania inawezekana kupatikana bila ya malipo. Nawaambia kabisa, na hazitokuwa bila malipo. Ukienda sijui Panado hakuna, aspirin hakuna, bomba la sindano hakuna, sijui kitu gani, vitu vitapatikana. Uwezo huo tunao kama taifa.